Watu kwa mambo mengi bwana. Naweza nikachomoka hapa, biashara ikawa nyingine.
Hao rafiki zangu wanakuja. Vipi? Kuna tatizo?
Na muda. Kuwafahamu, lakini wakichelewa sana.
Wanakuja ndio mpenzi wangu, inabidi uwasubiri ili uweze kuwafahamu.
Sitaki kuwafahamu, mimi nataka kuwafahamu, lakini tunaenda na muda. Tunasubiria kidogo, anakuja, tunaongea, maisha mengine yanaendelea.
Kuja muda si mrefu sana.
Mama kati ndogo.
Shabani. Huyu ndio shemeji.
Ndio, huyu ndio shemeji yenu nilikuwa nawaitia.
Makubwa. Frank.
Eh? Duli. Vipi unafahamiana na rafiki zangu?
Duli, Frank.
Wewe Shabani. Hapa ndo Sauzi.
Mimi naongea naye biashara.
Biashara?
Kuna vitu Nataka kuniagiza sawa.
Biashara? Biashara hapa ndo Sauzi nakuuliza. Wewe mwanaume. Kumbe uko hivi?
Mara Shabani.
Mimi naongea naye biashara.
Mimi na wewe. Ongea biashara gani mimi na wewe?
Eh?
Biashara gani tuko tuongea mimi na wewe?
Kuna vitu ulikuwa unaniagiza sawa.
Duli, niangalie. Kwani unanizalisha kiasi hicho?
Basi mimi
Hapa tujazungumza kama nataka nikutambulishe kwa rafiki zangu ili waweze kukujua.
Ya Mungu. Ka tena usinyanyuke. Ka.
Unaenda wapi? Unakoenda ni wapi?
Hey, Oh baby, nitakupigia.
Hata unaenda?
Wewe mwanaume wewe.
Mbona sura ilivyomshuka? Maneno yamemtimka yaani
Ni mwanaume gani usiyekuwa na aibu jamani?
Frank, kaa. Tena ukae. Unasema uende wapi?
Nyumbani.
Ukafanya tena jamani, tumfanyie nini huyu mwanaume jamani?
Huyu hiyo ndo dawa yake hiyo.
Wewe kuzalisha wanawake. Wewe leo tunakuzalisha.
Tena unanyanyuka mpaka nguo.
Uondoke uende wapi? Wapi uende? Wewe nyumbani kwenu?
Huyo hapa inatakiwa twende tukamtangaze.
Huyu tena tumzalilishe.
Inatakiwa akavishwe kanga huko tukamtangaze.
Kuna
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.